Serikali imesema hainuii kuongeza karo za shule za sekondari na msingi. Wizara ya Elimu badala yake imesema itahakikisha kwamba mgao wa shule utatolewa kwa wakati ufaao na kuhakikisha ujenzi wa madarasa 9,000 kote nchini ili kuziba pengo la muundo msingi katika shule za Junior Secondary. Tazama.
Walimu wakuu wanakutana jijini Mombasa kukadiria ufanisi katika utekelezaji sera na marekebisho katika sekta ya elimu. Ajenda kuu ni mtaala wa umilisi na ufadhili wa elimu ya shule za msingi na junior sekondari. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alisema serikali inatekeleza juhudi za kuhakikisha kwamba shule za junior sekondari zina muundo msingi na vifaa vinavyohitajika kwa masomo.
We will do 6,000 classrooms because we want to prepare for grade 9 in the year coming also. The year coming, we are negotiating with our development partners. We are likely to do 9,000 more classrooms such that when we get the year 2025, we will be ready with the classroom. So musiwe na wasiwasi hapo.
Ili kushughulikia wasiwasi ulioibuliwa na wazazi kuhusiana na gharama ya elimu, Machogu alisema hakuna mpango yoyote wa kuongeza karo ya shule.
The school fees for boarding schools will remain at the currently approved rates. School administrators will therefore be required to ensure adherence to the prevailing circulars and directives on the matter.
Waziri alisema kuwa serikali imeratibu marekebisho ambayo miongoni mwa maswala mengine itaanzisha shule za sekondari ambazo zitaongozwa na walimu wao wakuu.
The promotions from P1 to CS 1, 3, 5, Chairman, you should now be able to fast track that. One of the criteria for promotion of teachers iwe matters of climate change.
We want to bring on board the learners that they cannot be left alone, they cannot be left behind. They need to participate in matters to do with climate change. They are supposed to do something on mitigation, something on adaptation.
As we do the only assessment that we shall be doing in our primary schools next year, the KPSEA, that we shall allow you to go to the container, pick the assessment, go administer it, and take it back to the container without having to be surrounded by anybody else other than your children.
Walimu pia wanatumia kongamano la 20 la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi kushinikiza serikali kushughulikia changamoto katika usambazaji wa mgao wa pesa kwa shule. Juni Karisa Mbele kutoka kaunti ya Mombasa.